Bamba oye! Mheshimiwa Rais, kuheshimu pembe tatu za serikali, singependa kuzungumza mengi, ila tu kukaribisha Pwani, kukaribisha hapa Ganze na kukaribisha hapa Bamba. Mheshimiwa Rais, nataka kukukumbushe matatu. Wakati tunapita pita huku kutafuta kura, hawa wananchi wa Pwani, wananchi wa Ganze tulioahidi mambo, na wakati unayoyoma Rais. Mimi nataka nikushukuru kwa sababu ahadi ya kwanza ambayo ulimpatia mkazi wa Pwani ni kwamba baada ya kuapa kuchukua kiapo cha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni kuregesha utendakazi wa bandari ya Mombasa. Na Mheshimiwa Rais, mimi nakupatia kongole, manake ndani ya sali moja, in fact in the first 20 minutes ya kuchukua kiapo chako ureregesha utendakazi ya bandari ya Mombasa. Anafaa kafaa yuno, anafaa kafaa. Ya pili, Mheshimiwa Rais, unakumbuka ulisema kwamba ndani ya uongozi wako utahakikisha kwamba mambo ya uskwota hapa Pwani tumeuzika katika kaburi la sahau. Rais, tunasema hivi, najua kuna changamoto nyingi za kisenti, najua majukumu ni mengi hapa Kenya na kila jukumu lahitaji hela. Tunataka mwaka huu ama mwaka ujao wa kifedha uanze safari ya kununua mashamba Pwani na kuwapatia wananchi hawa angalau nao wapate makao yao. Hiyo ilikuwa ahadi ya pili. Ahadi ya tatu ambayo tuliwapatia wakati tunatafuta kura ni kufufua viwanda vya Pwani, kuanzia kiwanda kule Ramisi mpaka kiwanda cha hapa hapa Kilifi cha mkorosho. Mheshimiwa Rais, mimi nakukumbusha, manake najua hawa wanatuangalia hivi leo na kucheka, lakini mwaka 2027 tukirudi hapa ndangba kingi wanena jakala kavikalire na kale kavikalire ni taha sitaha, ni taha sitaha. Lakini mimi najua tuna rais ambaye anaweka ahadi zake, na naamini ya kwamba kabla hatujafika mwaka ule ahadi hizi hata kiwa hazitakamilika kikamilifu, lakini safari ya kununua mashamba tutakuwa tumeianza, safari ya kufua viwanda vyetu tutakuwa tumevianza. La mwisho kabisa, Rais, nataka nizungumze na wakazi wa Pwani na Waganze. Mengi yamezungumzwa na rais wetu hapa, mazomazo si vivyo? Na mengi yamezungumzwa na gavana wetu, mazomazo si vivyo? Lakini maendeleo hayaji pahali ambapo kuna taharuki. Maendeleo hayaji pahali ambapo kuna vita. Nyinyi wa Pwani mnajua wazi uti wa mgongo wa Pwani, uti wa mgongo wa uchumi wa Pwani ni nini? Ni utalii. Na uchumi wa utalii ni here jongolo rikigutwa rize zikunza kare ndojo sojo. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Pwani, wakati mnachoma tairi pale barabarani, wakati mnasema Ruto must go, wakati mnamenyana pale barabarani, mtalii badala ya kuja hapa kwetu Kilifi, badala ya kuja kwetu hapa Pwani, anaenda Zanzibar, Tanzania, Msumbiji, South Africa. Andekalani zuzuni haniho, andepata andekosani haniho, ondekosani siswi siswi na mala mkale ya choyo wa Pwani. Wakati unaambua choma tairi barani, jiulize kwanza, nikichoma hii tairi yekazo na katana aria naenda kazi kuria ndani ya hoteli akiimba kwa sababu wazungu kama nakuza manamtika kazi yo goma shirika gambao kalamu oche matairi barabarani wakati kazungu na katana mazaimba kwa sababu kakuna azungu mahoteli gaza fumba mandawa kazi yo umasikini fundo hendaze fundo remeraha vina maana jo nona malani ambira Pwani ni ukale achoyo hozi ofika ni upige noni Ngoma ukilola noni hulole zuwa. Husikubali. Mwana manahanda fuende vizho kurya zuwa rikipotoka mwenda makarimire kahawa. Kahawa hata maandamano gakala kuko, kahawa yo inanawiri vizho. Ndozho sozho? Ela utalii, ela utalii, na uchone tembe.
Aya, asante, asante. Wacha ni hii program, rais, kidogo nimeikanganya, lakini wacha tuchanganye tu, hakuna tabu. Wacha niite dada yetu Aisha Jumwa wasalimie hapa.
Alikwe Jesu. Taireni, hunamala madzo, gano mai gakishuka gendehi. Mino sindakala na manji rero. Dzire na raisi here kawaida yangu. Ndozho hebu sozho? Dzire na hani? Here noni? Ni mai go. Juzi napata message mimi kula kuku Ganze Bamba. At'u maikala manaamba mamala mahende maandamano, kwanoni Jumwa wambozwa kahi za baraza la mawaziri. Ndozho hebu sozho? Mimi nakahala, ndozho hebu sozho? Na haha hadi makunena yende mujibu nikimwamba, musihende maandamano kwa sababu Mheshimiwa Rais anaweka mbele nchi kwanza. Na yale anayoyafanya ni kwa uzuri wa nchi yetu ya Kenya. Yeye kama rais ako na mpango alioahidiana na wananchi wa Kenya. Na kuitimiza hiyo ahadi kwa wananchi wake wa Kenya, lazima kuwe na amani katika taifa letu la Kenya. Na mimi Aisha namuunga mkono hangu mwanzo, munanimanya. Dzagalagala naye nanwi tajeri. Ndozho hebu sozho? Nikidza naye Ganze, nichenda naye Pwale, nichenda naye Tana River, ni naye tu. Zizi ndzagamba were zinaamba mbai. Ndozho hebu sozho? Kumbe were natafutira raisi kisha mwenye utu kisha mudzo. Ndozho hebu sozho? Ani mung'aro manaamba hata mino Jumwa naamba ni vizho. Kamunonere. Be mumu Kilifi to Kenya nzima. Kwa sababu gani? Nilikuwa namuamini kwa ajenda yake. Na mpaka sasa bado namwamini kwamba yale aliyoahidi katika miaka yake 5 atahakikisha ya kwamba ameyatimiza. Ndio maana mimi sina wasiwasi. Aliposema mimi naenda kumchukua tena ndugu yetu Mvurya, mimi naamba ni amina. And for your information, mimi wanipigira simu na akinuza unazhonadzo zha Joho serikalini, nikimwamba here dzana. Anavimanya. Namwambira, kwa sababu yani? Kwa sababu nataka hii pwani tuzungumze kwa sauti moja, kama watu wamoja, tulete amani, tumshikilie rais kutoka Lamu hadi kule Vanga. Na hivi sasa mino ni tayari, namba ndauya nyuma. Mvurya, Joho, mimi, Mung'aro, Kingi, hosini, ma MCAs, na inye anatinyosini. Mimi Jumwa si akenga. Naamba raisi ni Ruto. Oh, vindakalahi. Serikali nzima inamupinga. Naambira kaheri, miaka ni 10. Funaelewana, eh? Kwa vizho vinafujumula edu kwa ujumula. Na vivi naona here kwamba at'u manaona mimi nauya soko, ati kwa sababu si kwenye baraza la mawaziri. Na mala niambire vivi, mimi si sokoni. Mimi siko soko. Mimi niko na msimamo. Nilichokiamini nakiamini leo mpaka ule wakati ambao tutamaliza na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na ndio maana nitasimama na nitasimama tena kwa sauti yangu hii kuhakikisha ya kwamba tumemshika mkono rais, tumempa amani rais ili akaweze kuyatimiza yale ambayo alituahidi kama Wakenya. Aminini msiamini, Mheshimiwa Rais atayatimiza. Tungule, asante sana. Kwa sababu yuyu Tungule anamalira madzo nyinyi at'u a Ganze. Juzi naona ati manaamba ho Tungule avoye msamaha. Wahendaze?
Tungule avoye msamaha kwa sababu wako namba mimi nangiza yesi ili pesa zingezeke, Ganze ipate ngira, Ganze ipate maji. Ni maigo. Tungule hendeze. Tungule hendeze. Tungule hendeze. Na mimi ndoda kuza hanze niambire. Yuyu Mung'aro yuyu anahenzekana apate nafasi ya kukala Ikilifi aitengeze ikale Kilifi mbidzo. Lakini yena yekana maandamano ganahendeka na manaimba haha na kala andakala anavipongeza. Kanongekerwa Ruto hakeye, ananongekerwa tahani. Kwa hivyo maandamano mukilifi mbai. Mung'aro apate amani atengeze Kilifi, Ruto apate amani atengeze Kenya. Mimi Juma, mino si kwenye baraza la mawaziri, lakini here manenasho ari ahukuliahu Nairobi nipo nipo sana. Asanteni.
Asante, asante Mheshimiwa Aisha. Wacha kwa dakika moja Mheshimiwa Rais uniruhusu sasa niite mbunge wa Ganze, Mheshimiwa Tungule, atusalimie.
Ganze hoye! Bamba hoye! Wapi mikono ya rais nione tafadhali? Wapi mikono ya rais hapa? Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie karibu sana hapa kwetu Bamba, hapa kwetu Ganze. Tulikuwa tumetamani sana Rais wa Jamhuri wa Kenya aweze kukanyaga hii nchi yetu ya Bamba. Na nataka nikushukuru kwa sababu wewe umeweza kufanya hivyo. Mheshimiwa Rais, pia nikushukuru kwa sababu ya huu mradi wa stima ambao umeweza kuuanzisha hapa kwetu Bamba. Umetupea heshima kubwa sana, na sisi kama wakazi wa Bamba hatuwezi kulisahau hilo. Na pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuja na mengi mazuri. Tumekuwa tukilia kuhusu barabara yetu ya kutoka Kilifi mpaka Ganze mpaka Bamba. Leo tumepata hakikisho kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba hiyo barabara itatengenezwa. Ni vidho ni vijo. Ni vidho ni vijo. Mheshimiwa Rais, nataka pia nimkushukuru kwa sababu ya zile pesa ambazo umetupatia kwa niaba ya shule yetu pale Mweza Moyo Primary na pia kwa niaba ya shule ya Bamba Girls. Hii shule ya Bamba Girls, Mheshimiwa Rais, ndio shule ya wasichana peke yake katika hii sehemu yetu ya Bamba. Ni shule ambayo ilianza juzi, lakini inakuja vizuri sana na kwa mwendo wa kasi. Na wale wasichana wetu pale tulikuwa tumepanga, mimi na Mheshimiwa Aisha Jumwa na Mheshimiwa Salim Mvurya, tulikuwa tunafanya harambee kubwa sana tukisaidiana na Mheshimiwa Gavana Mung'aro mwezi wa 8. Lakini kwa sasa ile sheria ya harambee kidogo imeleta shida, lakini nashukuru vile umetupatia milioni 3, hiyo tutaanzia, na pia tukikwama tutarudi tena Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ukiona nimekuja kukuambia Bamba Girls, tafadhali uniongeze pesa ili tuweze kumaliza ujenzi wa lile bweni katika ile shule ya Bamba Girls. Mheshimiwa, mambo ya ndovu, nataka pia mimi nisisitize swala la ndovu. Hawa wananchi unawaona hapa Mheshimiwa Rais, saizi wako hapa, lakini wanataka mkutano uishe haraka ili wafike nyumbani mapema. Manake giza ikiingia hawataweza kwenda nyumbani, itabidi walale hapa hawa. Mheshimiwa Rais, tunaomba utupatie suluhisho ya kudumu. Mimi nimeongea pale bunge, nimeongea na director wa KWS, nataka hawa ndovu ambao wako huku waweze kufurushwa, halafu kuwekwe waya kule Tsavo wasiweze kutoka, ili wananchi hawa waishi kwa amani. Mheshimiwa, hawa wananchi wana bidii sana hawa. Ukiwaona hivi, mvua ikinyesha wanaingia kwa mashamba yao na wanalima kwa sababu wanataka kufukuza njaa. Lakini kufikia saa hizi hawa wananchi wako na njaa kubwa sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ile chakula yote walikuwa wamepanda katika mashamba zao, ndovu walikuja na wakaharibu. Kwa hivyo kufikia saa hizi hawana chakula. Kwa hivyo hata tukitafuta suluhisho la kudumu kwa sababu ya mambo ya ndovu, lakini pia nakuomba Mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi, tafadhali tupatie chakula hapa mpaka saa hizi ambapo ndovu atafukuzwa, halafu wananchi waweze kulima wapate chakula katika mashamba yao. Zamwambira simwambirire funanzala waka funanzala sino kwabya hupe ware yoywe mpaka hando inga nzovu hebuze. Ni sawa Mheshimiwa. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ile bidii yote ambayo unatufanyia. Huu mradi wa stima utakuja utabadilisha hii sehemu yetu.
Sehemu ya Ganze peke yake ndio ilikuwa iko chini sana upande wa electricity connection. Tulikuwa bado tuko katika around 30%. Lakini katika ile mikakati ambayo umeanza kuleta sasa, huu mradi ambao unakuwa funded na JICA na pia kuna miradi mingine ambayo inakuwa funded na AFD na EU, na imani kabisa kwamba mambo ya electricity connection itazidi kutapakaa ndani ya Ganze yote, na sisi kama wakazi wa Ganze pia tutakuwa kama wananchi wengine. Mheshimiwa, kuna mradi mwingine ambao tulikuwa tuuanze mwaka huu kushirikiana na National Drought Management Authority. Tulikuwa tunataka tuanzishe hii project inaitwa Hunger Safety Net Program ndani ya hii Ganze yetu, kwa sababu Ganze inajulikana kwa sababu ya njaa. Wakati wote kukiwa na Famine Kenya, TV zote zinakuja hapa Ganze kupiga picha watu na kuweka katika TV, lakini mradi wa Safety Net Program ambao wananchi wanapewa cash transfers haujawahi kufika hapa ndani ya Ganze. Na mimi nilikuwa nimeongea na NDMA na mpaka tulikuwa tumekubaliana kuwa kuanzia mwezi wa 7 waanze registration hapa ili tupate watu 5,000 waingie katika hiyo program wapate cash transfers kila mwisho wa mwezi. Lakini kwa sababu ile finance bill ilienda segemnege, huo mradi kufikia saizi ni kama umehang in the balance. Lakini vile Mheshimiwa Rais umekuja hapa na wewe ndiye rais wetu, mimi najua hilo jambo unaweza ukalichukulia saizi ukapigia NDMA wapate pesa wakuje waregister watu ili wakazi wa Bamba, wakazi wa Ganze waweze kufaidika na hiyo Hunger Safety Net program ili wajisaidie wakati wa njaa kama hivi. Mheshimiwa Rais, niko na mambo mengi ya kukwambia, lakini mengine nitakwambia nyuma ya tent baadaye. Lakini niko na ombi moja tu Mheshimiwa Rais, na hili nimepewa na walimu. Tunajua Mheshimiwa Rais, wewe ni baba wa kila mtu hapa. Na tukushukuru kwa sababu serikali yako imeconfirm 46,000 interns na pia tutaandika another 20,000 interns ambao watajiunga na mashule zetu wafundishe JSS. Lakini kuna wale kidogo ambao walileta shida juzi wakagoma kwa sababu walikuwa wanataka confirmation. Hapa ndani ya Ganze kuna walimu wa JSS 58 ambao walipata termination letters, na kufikia saizi ni kama ambaye wamefutwa kazi. Wamenituma nikwambia Mheshimiwa Rais kwamba they are so sorry, hawatafanya tena. Shetani aliwadanganya wakati ule, na wamekuomba ikiwezekana uweze kuongea na TSC warudishwe kazini ili waendelee kusukuma gurudumu la kufundisha wanafunzi wetu. Kwa hayo mengi au machache, nasema asanteni sana wakazi wa Bamba, na nawashukuru kwa sababu mmekuja kwa wingi kuweza kumpokea Mheshimiwa Rais wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima, najua huyu jamaa Mombasa anasema hataki kuongea, lakini najua amenipangia. Hataki kuongea hapa, nikifika Mombasa pia nikazie. Kwa hivyo wewe sema nusu dakika tafadhali.
Aya, Wanakilifi hamjambo. Mimi nitarejea baadaye, na nikirejea baadaye naomba nikija hapa nizungumze Kigiriama. Na leo sababu siwezi kuongea Kigiriama, hatutaki rais aone sije nikawa na msengenya, sio? Lakini tutakuja hapa tuzungumze lile nataka kusema, na naomba kwa sababu tangu asubuhi nimeenda pahali kuna wale wenye kuwa na shida ya mambo ya bahari na maboti. Kuna kwengine unaenda kuna watu wana shida ya mambo ya stima, mambo ya ndovu, na hiyo ni siku moja. This is my appeal to wale ambao kwamba ni CSs and chief, wale principal secretaries and madirector. Kiongozi ni watu. Wito wangu kwenu nyinyi, baada ya kuwa mshaweza kupatiwa ile kazi, make the president proud. Hawezi kufanya yote haya peke yake, hawezi. Na mimi nitaomba wito kwa wale ambao kwamba ni wetu wa pwani. Tunashukuru tuko na Mvurya, tunakushukuru Hassan Ali Joho, ma PS uliotupatia, na nina imani Aisha Jumwa pia utaweza kumweka pahali. Mimi naomba hawa wetu wa pwani wawe katika mstari wa mbele, ili ikiwa ni wenye kupimwa, wale wenye kusaidia hili gurudumu laenda mbele, ijulikane ni wale ambao kwamba walozaliwa huku kwetu. Si ni sawa namna hiyo? Kwa hayo mengi, asanteni sana na mbarikiwe.
Aya, asante Mheshimiwa Rais, nijulishe wabunge wawili wako hapa, hawataongea lakini wajulishe. Mheshimiwa Kenga Mupe ama apewe mbunge wa Rabai atasema tu, atapunga mkono mumuone, si ndio? Haya, maana tukimpatia microphone sasa rais atanifukuza hapa.
Unajua ana dakika moja huyu.
Bamba hoye! Ganze hoye! Mimi kwa majina ni Mheshimiwa Apewe, mbunge wa Rabai. Sema Apewe. Tumekuja hapa leo kuja kuambia kwamba huyu mjumbe wenu Tungule tuko naye pale bungeni na anafanya kazi nzuri kuwatafutia watu wa Ganze. Pili, nataka niseme Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ziara yako ya kuja hapa Kilifi County, lakini nikuombe Mheshimiwa Rais, Kilifi County tuko na sublocation 7 na Mheshimiwa Rais sub county 7. Mheshimiwa Rais, niseme kwamba wewe katika ziara zako wakati unakuja hapa Pwani na Kilifi umetembelea hizi sub county zote 6 na bado sub county ya Rabai. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, ninakuomba wakati mwingine ukiwa unakuja, nimeombwa kwa niaba ya wakazi wa Rabai uweze kutembelea pale Rabai, kwa sababu Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa Pwani tunaamini 100% uongozi wako na serikali yako, na mimi niseme kwamba kwa niaba ya wakazi wa Rabai tunataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais, tutaendelea kukuunga mkono kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaleta maendeleo na ni mtu ambaye unasikiza watu wa chini. Mwisho, Mheshimiwa Rais, niseme kwamba Mheshimiwa Rais, nikuulize na nikunyenyekee, tunashukuru sana kwa uteuzi wako wa juzi kumchagua Mheshimiwa Waziri Salim Mvurya, kumchagua Joho, lakini nikunyenyekee Mheshimiwa Rais, huyu mama yetu Aisha, timu imekamilika, lakini bado kidogo tu umweke mama Aisha Jumwa na Pwani ikamilike. Kwa hayo mengi au machache, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Apewe. Wacha nimjulishe mbunge wa Taveta Mheshimiwa Bwire. Lakini wewe unajua nikiwapa nafasi ya muongei, mnaongea. Anasema tu jambo na useme unatoka wapi.
Bamba oye! Bamba oye! Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa toka saa 1 asubuhi na hao watu wa Bamba wakaniambia muungwana ni vitendo, si ndio hivyo? Mmeona vitendo vya William Samoei Ruto, mmeona stima, mmeona Joho amepewa kazi na Ruto na Mvurya amepewa kazi, na kwa sababu muungwana ni vitendo, si Aisha Jumwa pia atapewa kazi. Asanteni sana, salamu za kutoka Taveta. Mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, asante sana.
Haya, nawatambua wale viongozi wengine wote ambao wako MCAs pale mko, wafanyaji kazi wa kaunti tunawatambua. Leo hatuna nafasi ya kusema mengi. Mheshimiwa Rais, nataka nisisitize hivi. Wakati wenzangu wamesema, najua hapa hawa mawaziri umewapa wawili watakuwa na kazi mingi sana. Mvurya alikuwa ashaionja ile ya blue economy. Tunakushukuru sasa umempatia Joho. Na yeye Mheshimiwa Mvurya, umesikia ukiombwa kazi hapa za watu wa Bamba. Mheshimiwa Rais, hapa kwa hii boda ya Ganze hapa kunaitwa Mariango, mimi nimetoa shamba pale ya county ekari 3,000 ya kujenga industrial park. PS wa viwanda nishakuja naye hapo, anaitwa nani? Abakar. Nishakuja na PS hapo, wale wa Chinese Chamber tulikuja nao hapo, wako tayari kujenga. Hiyo peke yake ikikamilika inaweza kuandika vijana wa Kilifi na wa Kenya zaidi ya 100,000. Kwa hivyo hiyo itakuwa kazi ya kwanza, au mawaziri wanisaidie. Lakini kama alivyosema wenzangu, na nimekuambia toka asubuhi, Mheshimiwa Rais, najua hii ulipomwandika Aisha hatukukuomba, ulimwandika wewe mwenyewe. Sasa lakini sasa ile ulifanya peke yako pia. Na hiyo sasa tunakuomba kwa sababu yeye ni dada yetu. Hii serikali yako ni kubwa Mheshimiwa Rais. Huyu dada yetu pia kama wengi walivyosema tukamilishe timu pia, tafuta hiyo serikali nafasi. Najua una kona nyingi. Unajua sisi tunakisema Giriama nyumba ina kona nne. Kona ino, kona iria, kona iria, angalia kona moja hapo ile kwa hiyo serikali. Ufanye tubwi na hivyo. Tunakubaliana, si ndio? Wangapi watu wa Bamba wanasema rais afanye hivyo? Tuone kwa mikono. Haya, unaona mheshimiwa, hii ni declaration. Lakini pia mheshimiwa rais, hawa wanaona kama hati umesahau mambo ya ndovu, najua utawajibu. Na mimi nataka kuahidi watu wa Bamba, vile rais ameagiza PS aweke stima Mamlungu wa Mawe, Ili tupatie maji watu wa Bamba. Vile ameagiza yeye aweke transformer ya Bamba Sub County Hospital na wiki moja. Na kushukuru sana Rais, na kushukuru kwa kutembelea hapa, tutafanya kazi pamoja, na mimi nataka kuahidi, ukiniwekea stima in one week, mimi nitaleta x-ray machine in 3 weeks Bamba Sub Hospital. So hivyo watu wa Bamba, si ndio? Ahadi ni nini? Bas rais alikuwa akuja hapa, mnakumbuka? Akanituma, tulikuwa na mkutano mkubwa kama huu wa leo, lakini akawa na shughuli nyingine, akasema atakuja siku nyingine na aseme mambo ya barabara na aje aanzishe stima. Kwa hivyo ahadi ilikuwa ni deni, na tunafurahi sana Mheshimiwa Rais. Nilikuja nikakuwakilisha mtu mdogo, nikasema ati rais amenituma. Sasa leo uko hapa mwenyewe, hii ingine utajibu. Tunashukuru sana, tutafanya kazi pamoja, tubadilishe Kenya, tubadilishe Kilifi. Asante sana. Asante.
Kilifi na Mweza Moyo na Ganze na Bamba. Haya mambo yote tumeongea hapa kama viongozi wenu, sisi ni timu moja. Maneno ya ndovu nimeyasikia na nitatoa amri tujue vile hiyo ndovu tutakabiliana nayo. Kama lazima tuweke ua pale ndio tuzuie ndovu. Mimi nataka nishirikiane na gavana wenu na mjumbe wenu tujue hiyo kazi tutafanya namna gani. Vile vile mumeniambia ya kwamba kuna watu askari wanawasumbua hapa. Leo asubuhi ya leo nimeweka uongozi mpya wa polisi Kenya. Nimepata IG wawili wapya na sasa PS wa Interior pia yuko hapa, atashughulika na hiyo kazi yenu. Anaitwa Raymond Omolo, yeye ndio Principal Secretary wa mambo ya Interior, atashughulika na hiyo maneno. Tunataka sisi wote tuishi kwa taratibu ya sawasawa. Tunaelewana jameni? Lakini kila mtu pia afuate sheria, ama namna gani? Kwani mnataka kufukuza polisi ndio msifuate sheria? Si lazima kila mtu afuate sheria, eh? Na wahalifu wote tuwakabiliana na wao, si ndio? Kazi yetu kama serikali, kazi ya askari ni kuhakikisha kwamba mali na maisha ya wananchi iko sawasawa na iko salama, si namna hiyo? Kwa hivyo hata na nyinyi mtapatia polisi nafasi ya kufanya kazi yao, lakini yule mjeuri ndio tutashirikiana na yeye, ndio tutamsafirisha. So nimekubaliana na nyinyi hapo. Alafu ya mwisho, huyu mjumbe wenu amesema NDMA kuna mambo ya hunger safety net. Mimi nitahakikisha kwamba watu wa Bamba, watu wa Ganze na watu wa Kilifi wameingia katika hiyo mpango, ndio mpate chakula. Pia huyu ndugu mjumbe wenu ameniuliza mambo ya chakula, si namna hiyo? Amesema ndovu imeharibu chakula yenu, mvua pia imeleta kisirani kidogo. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba mko na chakula ya kutosha. Wewe Tungule, andamana na mimi uletee hawa watu wako chakula, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie watu wa Ganze, huyu muungwana huyu Tungule huyu nitamshika mkono mpaka tubadilishe Ganze hii pamoja na yeye. Tunaelewana? Kwa sababu ni mtu wa bidii, ni mtu wa msimamo, mtu hatishwi, mtu ako na msimamo. Hiyo ndio kiongozi. Na mimi nataka niwahakikishie, I will hold his hand, we are going to work together na viongozi wale wengine wote mpaka tuhakikisha kwamba Bamba hii na Ganze hii inabadilika. Munasema nifanye kazi na huyu mjumbe wenu jameni? Nimshike mkono, tusonge pamoja. Vile vile ya mwisho, mambo ya ndovu nimesema, mambo yale mengine yote nimeyajibu, na mimi nitarudi hapa tena. Sawa sawa? Eh? Walimu, haya, naambiwa ya kwamba kuna walimu walileta kisirani wakachapwa kiboko, si ndio? Ati walifanya maandamano. Sasa wewe mwalimu, jameni, badala ya kusomesha mtoto shuleni unaenda kufanya maandamano. Sasa umekutana na barua, barua imesema uende nyumbani. Sasa la. Sasa mnasema hao watu tuwafanye nini? Ati tuwasamehe? Haya, tumewasamehe kwa sababu yenu tu tumewasamehe, si ndio?
Lakini pia mwambie wasirudie, si ndio? Kwa hivyo nitawasamehe, mtanipatia majina yao ili niwarudishe kazini. So otherwise, asante sana watu wa Bamba, asante sana watu wa Ganze. Mimi Aisha Jumwa, hey, hata nyinyi mnaniendesha mbio sana, yaani hata hamtaki nihepe kidogo. Hey, mumeniweka bamba kwa bamba kweli, ama kwa sababu huko ndio Bamba. Huyu Aisha Jumwa ni dada yangu, mimi simuachi. Huyu Aisha Jumwa lazima nimpange ndani ya serikali. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Na huyu mama ni mama shujaa.